Wakati dunia ikiwa katika hali ya tahadhari juu ya homa kali ya mafua inayosababishwa na kirusi cha novel coronavirus, mamlaka nchini China zimesema watu wapatao 106 wamepoteza maisha kutokana na virusi vya korona na zaidi ya watu 4,000 wameambukizwa. Wakati huo, China imeweka katazo kali ya kusafiri kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mlipuko huo unaaminika kuwa ulianza katika eneo la mashariki mwa China katika mji wa Wuhan na umesambaa hadi katika nchi nyingine kadha kama Marekani, Ufaransa, Japani na Australia. Idadi ya maambukizi kimataifa inaongezeka tukiwa na taarifa ya maambukizi mapya huko Singapore na Ujerumani. Mlipuko huo wa ugonjwa ulikuja wakati wa sherehe za mwaka mpya ambazo wakutanisha mamilioni ya watu nchini China wakisafiri kuwatembelea ndugu na marafiki. Sherehe za mwaka mpya zilisogezwa mbele kwa siku 3 mpaka siku ya Jumapili ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi. Marekani na nchi zingine zimeshauri raia wake kutosafiri kwenda Hubei na kuwasafirisha raia wao waliokwama Wuhan. Mpaka sasa kuna vifo vilivyoripotiwa nje ya China. Virusi vinavyosababisha homa kali ya mafua vilitokea mwezi Disemba mwaka jana, vilipewa jina la Novel Coronavirus 2019. Virusi vya aina hii kawaida huwanasa na huathiri wanyama, lakini mara nyingine vinaweza kuwapata binadamu. Kwa mfano, mlipuko wa ugonjwa wa SARS na MERS ambao uliua watu wengi nchini China. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Rwanyo Voiceman.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.